Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhu Salihin, kitabu cha al-Imam Sheikh al-Madhhabi al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tuko katika kitabu Da'awati, babu fadhli du'a, mlango wa fadhila za dua. Wa Imran ibn al-Husayn radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Imran ibn al-Husayn, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na babake, wote ni maswahaba. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, allama abahu Husainan kalimataini, Mtume sallam amemfundisha babake Sayyidina Imran ambaye huyo Al-Husayn kwa swali Al-Husaini amemfundisha babake Husaina huyu kalimataini, maneno mawili, yad'u bihima, akiomba, maana kwa dua mbili kama hizo awe anaomba, Allahumma alhimni rushdi, neno la kilima cha kwanza hicho, wa a'idhni min sharri nafsi, cha pili hicho. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na kusema hadithi ni hasan rahimahullah. Hadithi inatokana na Sayyidina Imran ibn Husayn radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na babake. Na tarjama yake huyu bwana Sayyidina Imran imetangulia, anasema hapa huyu Al-Illani katika babu Tauba, katika babu Tauba imetajwa. Na huyu sahaba mtukufu huyu Imran ibn Husayn, huyu aliamrishwa na Sayyidina Umar wakati Madina kulikuwa kunawaka moto sana. Kuliwaka moto siku hiyo, akapewa kishali na Mtume na Sayyidina Umar, au kishali chake mwenyewe, akaamua usuke suke ile moto ile, upeleke peleke mpaka kwenye pango kwa ridai yake, kama anawinga inga kuku kumtia bandani, fahamu moto huu mpaka kwenda kwenye pango. Ni makarama. Sasa kwa utaki yale yako tena lakini makarama kwake yeye Sayyidina Umar na huyo yeye mwenyewe Sayyidina Imran radhiallahu anhuma. Na huyu kuna Fatiha watu huwachanganya hawa, akaomba Fatiha, akapiga Fatiha ikawa kabuli mtu kiwa na jambo lake, bihaqi Sayyidina Imran ibn al-Husaini wa bihaqi Sayyidina Ibrahim bin Adham wa bihaqi Sayyidina Imran ibn Husayn wa bihaqi Sayyidina Ibrahim bin Adham wa bihaqi Sayyidina Ahmad bin Hasan al-Attasi. Kama sijakosea watatu, nafikiri watu hawa Ukapiga fatiha wewe, basi oho, jambo lako linakubalika. Mfano potela mbali, sema shirki. Nataka zidhihirishwe sasa watu wasikie wanasema bihaqi Sayyidina Imran ibn al-Husayn, bihaqi Sayyidina Ibrahim bin Adham, bihaqi Sayyidina Ahmad bin Hasan al-Tasi. Huyu watatu huyu nafikiri ndio huyu Sayyidina Ahmad bin Hasan al-Tasi. Mfahamu eh? Basi unatia fatiha yako, basi mambo mujarrab, Mungu anatia kabuli, kwa sababu hawa wote hawa ni watu wazito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutawassal nao ndio jambo lao linapendeza hasa nzuri. Haya basi, huyu bwana anasema radhiallahu anhuma, yeye na babake wote maswahaba. Na kuna nuskha nyingine imeandikwa radhiallahu anhu, anasema hii ilikuwa bora ni hii radhiallahu anhuma, kwa sababu hii hadithi inajulisha kwamba huyu ni sahaba, huyu baba huyu. Kwa hii dua Mtume sana kumfundisha, itakuwaje amfundishe dua mtu si sahaba? Si Muislamu, ni sahaba. Fahamu anna nabii sallallahu alayhi wasallam kaanza na alif na harfu tawkidi huyu Sayyidina Imran radhiallahu anhu anasema anna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, allama abahu, amemfundisha babake Husainan. Hakuna tena kutatisa, hakuna tibasi, maanake Husaina ndio huyo babake Imran ibn Husain, sawa eh? Kamfundisha nini? Kalimataini, maneno mawili, yad'u bihima, au anaomba kwa maneno mawili kama hayo, Allahumma alhimni rushdi, e Mwenyezi Mungu nitie ilhamu mimi kwa kunitia ilhamu ya uongofu. Rushdi bidhammi fasukuni, re ina dhamma kisha shini na sakna, rushdi. Wa yuqalu bifathataini, pia unaweza kusema Allahumma alhimni rashadi, nafahamu eh? Wa yuqalu bifathataini, isema pia kwa fatha mbili, yani shini na fataha na re iliyotangulia na fataha na shini na fataha, rashadi wa alhim, Allahumma alhimni rashadi, mfahamu eh? Dhiddu dhalal, hii rushdi au rashadi nini maana yake? Kinyume chake ni kupotea. Na hiyo rashadi, rashad au rushdi maana yake nini? Uongofu. Sawa eh? Mwenyezi Mungu nitie ilhamu mimi ya uongofu, uongofu wangu. Ay alhimni alhuda bitawfiqi, nitie ilhamu mimi kwa uongofu, bitawfiqi, kwa kuniafikia mimi, lil'amali almardhiya, kufanya amali zenye kuridhiwa, laka, kwako wewe, walmuqarrabatu min fadlika, na zenye kurubishwa kutokana na fadhila zako, amali kama hizo. Wa aidhni, pia nilinde mimi, nihifadhi mimi, ay asimni, nihifadhi mimi, min shari nafsi, kutokana na shari nafsi yangu. Shari nafsi na shari, basi pia unajilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari yako wewe mwenyewe ya nafsi yako eh? Fa innaha ad-da'iyatu lihatfi wa tardi illa in tadaraktani bilisan, nafsi inamfukuzisha mtu asisogee kwa Mwenyezi Mungu, ila anasema in tadaraktani bilisan, ila ukintadaraki mimi ukanidiriki kwa kunifanyia ihsani. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna an-nafsa la'ammaratun bis-su', hakika jinsi ya nafsi ni yenye kuamrisha mno kumfanya mtu uovu, jinsi ya kila nafsi eh? Inna an-nafsa hii ali ya jinsi, okay. Jinsi ya nafsi inamwamrisha mtu kufanya uovu, illa ma rahima rabbi, illa ambayo Mwenyezi Mungu kairehemu kataka kuhifadhi hiyo. Inna rabbi ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu atujalie katika nafsi zote zilizohifadhiwa. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipokea Imam Tirmidhi rahimahullah, wa qala hadithun hasanun, hadithi kwa daraja hasan. Tayib, anasema faida ya hadithi hii, Taalimu nabii sallallahu alaihi wasallam ummatahu, kufundisha kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kuwafundisha umma wake, kaifa yatawajjahu ila Allah ta'ala biduai, vipi wataelekea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kumuomba dua, bi an yulhimahum marashida umurihim, kwa Mwenyezi Mungu kwamba awatie ilhamu waja wake mwenyewe kwa maongofu yale ya mambo yao, walisti'adhati min shururi anfusihim, pia waelekee kwa Mwenyezi Mungu kutaka kulindwa na kuhifadhiwa kutokana na shari za nafsi zao. Ndio faida hadithi hii. Yaani Mtume sana anatutaka kila namna sisi tuokoke bana, tuokoke, tuongoke, tuingie peponi. Fahamu? Sema sisi kila mmoja wenu katika nyinyi ataingia peponi ila alokataa. Sahaba kashangaa, mmoja akauliza, kuna mtu atakataa kuingia peponi? Anasema naam. Yule anayekubali anataka kuingia peponi ni yule ambaye atakayefuata alikuja nayo, na yule ambaye hataki kuingia peponi ndio alikataa, ndio ambaye hataki kufuata alikuja nayo. Mwenyezi Mungu atutie katika hao wenye kumfuata Mtume sallam. Kisha Mtume sallam, na kuna dalili kwamba ndio kwamba lazima wengine wapotee. Mtume anasema hadithi yake, anasema mara nyingi, hakika mfano wangu mimi na nyinyi kama mtu amewasha moto, baada ya kuwasha ule moto sasa ikawa kuja vipepeo, panzi wanaingia ndani ule moto. Unafahamu? Sasa mtume yule mtu yule aliyowasha ule moto akawa sasa anakinga wale wadudu wasiingie ndani ule moto. Anakinga wale panzi, vipepeo wale, jaribu kinga kuwinga winga wasiingie mle moto. Wapi? Lakini wengine wanampenya wanaingia. Ndio hivyo Mtume sallam na sisi anatupa mafunzo kama haya. Hayuko Mtume sallam, lakini katuachia mambo haya kwamba tuyafuate. Hasa yule anayevuja akaingia ndani ya huo moto kwamba hayataki haya mambo, naudhu billahi min dhalik. Haya, wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wa an Abil Fadli Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na huyu Abul Fadli Sayyidina Al-Abbas bin Abd al-Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, na akapewa kunia, anasema wakunia bi akbari auladi, kapewa kunia kwa mtoto wake ile mkubwa wa watoto wake, mtoto wake Abdullah bin Abbas Al-Fadli. Huyo Al-Fadli ndio kapewa kunia yake Abul Fadli, kwa sababu mtoto wake anaitwa Fadli. Na huyo Al-Fadli ni katika wale ambao pia walikuwa katika wale mkoa wamemkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kumosha Mtume alikuwa Al-Fadli, Sayyidina Ali, mfahamu, na yeye Sayyidina Abbas kama ndo msimamizi, anatazama namna gani anaposhwa, walikuwa wenyewe kwa wenyewe tu Ahlul Bait katika kumosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Anasema alituambia shekhe wetu kule Hadhramaut, hao walikuwa wanamosha Mtume sallallahu walijifunga vitambaa vya macho. Unafahamu? Kwa sababu ya hatari kumtizama, kwamba mtu lao angejaribu kutizama tu angepata upofu. Wakachukua hadhari kabisa, wakajifunga vitambaa, wakafanya kazi ya josho mpaka akamaliza. Hatakiwi kabisa mtu Mwenyezi Mungu kuangaliwa katika mwili wake akatisha kufa. Lakini wakati wa kuosha, lakini Sayyidina Abubakar alikuja akamfunua wakati alipokuwa kaja, nafikiri bado hajaoshwa, sio? Na Sayyidina Umar alikuwa anazunguka na upanga, kaja akamfungua, akambusu kipaji, akasema wallahi tibta ya Rasulullah hayyan wa mayitan, anasema wallahi umekuwa mzuri wewe wakati uko hai na umekufa, sallallahu alaihi wasallam. Haya basi, huyu ami Sayyidina Rasulullah sallam, huyu ni ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana radhiallahu anhu, alikuwa huyu Mwenyezi Mungu amwie radhi, asannu minan nabii sallam bisanataini au thalathin, alikuwa yeye ni mkubwa wa umri kwa Mtume sallam kwa miaka miwili au mitatu.
Walam yazal mu'dhaman fil jahiliyati wal islam, na hakuacha kuwa mwenye kuadhimishwa kutukuzwa tokea wakati wa jahilia kabla Mtume sana hajapewa utume na katika Uislamu alikuwa anaadhimishwa, watu wanamtukuza Quraysh. Wa kana ilayhi amru siqaya fi jahiliya, na ilikuwa kwake wakati wa jahilia jambo la kuonyeshwa watu maji ya Zamzam pale ndani ya msikiti mtukufu wa Maka ilikuwa ni kazi yake. Kija wale alhajiji wale mahujaji, yeye ndiye mwenye kuonyesha maji. Wa qarrahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama jaala ala dhalika, Mtume sallam akamweka vile, akambakisha katika hali hiyo. Wa hadhara lailata al-aqaba ma'a an-nabi sallam, akahudhuria usiku wa Aqaba pamoja na Mtume sallam. Wa akada lahu al-aqda ma'a al-ansari, akatilia mkazo kwake kile kifungo cha ahadi alikiana Mtume sallam na maansari wale. Wa kharaja ila Badrin ma'a al-mushrikina, katoka kwenda katika vita vya Badri pamoja na washirikina. Muraiyan lahum, hali kuonyesha wao mfano. Wa asarra wa usira, na akatekwa. Fafada nafsahu wa wabnai akhawayhi Uqaili ibn Abi Talib wa Nawfal ibn al-Harith. Fafada nafsahu, akaitolea fidia nafsi yake. Wabnai akhawayhi, na watoto wawili wa ndugu zake, Uqail au Aqil ibn Abi Talib ndio yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa Nawfal ibn al-Harith ndio yake huyu mtoto wa al-Harith pia ameyake Mtume sana, na Nawfal ibn al-Harith yule Ubaida ibn al-Harith, wale watu watatu waliotoka katika mubaraza, alitoka Sayyidina Hamza, Sayyidina Ali na Ubaida ibn al-Harith. Huyu Ubaida ibn al-Harith babake ndio huyu al-Harith. Wale watatu waliotoka katika vita Badr walipigana mubaraza wale. Huyu Ubaida akaingiana na wenzake wakati anapanga, wakaangushana chini, alafu hawa Sayyidina Hamza na Sayyidina Ali radhiallahu anhum wakamaliza yule adui yake alipambana naye na huyu Ubaida ibn al-Harith. Tayib. Sasa hapa anasema fafada nafsahu wa ibnai akhwai, akatolea fidia nafsi yake pamoja na watoto wa ndugu zake, katolea fidia kama kujigomboa. Naam. Wa aslama aqiba dhalika, na akasilimu baada ya hapo. Wa adharahu sallallahu alaihi wasallam fi al-iqamati bi Makkah, Mtume akampa udhuru sallallahu alaihi wasallam afanye ukazi wake Maka, asigure kutoka Maka kuja Madina kama muhajirina, Kamwachilia abaki Maka, kampa udhuru. Na afanyalo Mtume huwa ndio kafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio akafanya upendeleo, ami yake kambakisha ataka apate tabu kwenda ugenini. Hapana, sivyo. Min ajli, kwa sababu gani kambakisha? Min ajli siqayatihi, kwa sababu kunyeshwa kwake maji, kuonyesha watu wano kwenda pale Maka tena msikiti mtukufu. Walaqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi safari al-fathi muhajiran bibanihi. Walaqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Sayyidina al-Abbas radhiallahu anhu fi safari al-fathi, katika ile safari ya fathi, yani Mtume muhajiran bibanihi, hali kuwa mwenye kugura pamoja na watoto wake. Faraja amahu, akarejea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana, ikawa ndiyo sababu taskini shari wa haqni dimai, ikawa ndio sababu ya kutuliza shari na kuhifadhi damu, watu wasipigane. Thumma kharaja ila Hunain, anazungumza Hussein al-Abbas kisha akatoka radhiallahu anhu akaenda zake Hunaini. Wa thabata ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akawa na thabati akathibiti pamoja na Mtume sallam. Palitokea mapambano katika vita vya Hunaini, baada ya maswahaba akachopoka kwenda mbio, mashambulizi yaligeuka, Mfahamu eh? Yeye katika alobaki pamoja na Mtume sallam kabaki huyo ami yake Sayyidina al-Abbas. Tayib. Hina nhazama an-nasu anhu, wakati watu walipomkimbia Mtume sallam. Wakana sallallahu alaihi wasallam yuadhimuhu, Mtume sallam alikuwa akimadhimisha huyo ami yake. Wayujilluhu wayubajjiluhu, akimtukuza. Wa manaqibuhu kathira, manaqibu yake, mambo yake matukufu ya bwana radhiallahu anhu ni mengi. Anasema afradtu bitalifi, nimeyapokesha, nimeweka peke yake, nimeyatungia kitabu huyu bwana mwenye hii Dalilu Falihina rahimahullah. Ruwiya lahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 35 hadithan, imepokewa kwake kwamba amepokea kutoka kwa Mtume sallam hadithi 35. Ittafaqa shaykhanu ala wahidi minha, Bukhari na Muslim rahimahumullah wana hadithi moja wamepokea pamoja wote katika hizo. Wal Bukhari infarada biwahidin, na Bukhari amepokeka na riwaya yake moja kapokea kivyake. Wa infarada Muslimu bi thalathatin, na Imam Muslim amepokea hadithi tatu kivyake. Tupo eh? Wa kharaja anhu al-arba'atu, wa kharaja anhu al-arba'atu, na wanne waliobaki hawa Imam Abu Daud, Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah rahimahumullah, hao pia wametoa hadithi zake huyo bwana. Wa ghairu, na wengineo rahimahumullah. Watuwufia bil Madina, huyu amezikwa Madina, amefishwa Madina, amekufa Madina. Yauma aljumaati, siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa siku tukufu. Mtu akifa Ijumaa au siku ya kuamkia Ijumaa kaburini haulizwi. Kaulizwa na hiyo ni kwa ufa kabambe kastarehe mtu. Masuala ya kaburini ni mazito. Amekufa siku ya Ijumaa ni sintai ashrata lailatan, katika usiku uliopita ile mwezi 12 khalat iliyopita, min shahri Rajab, katika mwezi mtukufu wa Rajab, sanata thnataini au arba'in wa thalathina, mwaka 32 au mwaka 34 wa Hijiria. Wa huwa thabitu lahmi, naye nyama yake imethibiti kwa sawasawa. Mu'tadilul qama, kimo chake kiko vile vile. Wa qabruhu mashhurun bil Baqi, na kabri yake ni mashhur katika uwanja wa Baqi pale, ambao wanaozuka Baqi wale wako katika nini? Katika Riyadhul Janna pale, katika Baqi pale. Alafu alikuwa mrefu bwana, alikuwa na sauti kali. Katika hivyo vita vya Hunain, Mtume sallam alimwambia anadie maanswari awaite. Alikuwa mrefu kweli kweli, piga ukelele huko, maanswari wakamsikia, wakarudi. Karudi maanswari radhiallahu anhum. Qal, amesema qultu ya Rasulullah, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, allimni shay'an, nifundishe mimi kitu. Ay mimma yanbaghi talabuhu, katika mambo ambayo inatakikana mtu kuyataka mambo kama hayo. As'aluhu Allah, kitu kama hicho mimi nitakuwa namuomba Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, ni sharafi, kwa sababu ya utukufu wake kitu kama hicho, wa idhami nataijihi, na kutokana na ukubwa na tija yake. Qal, Mtume sana akasema salullaha alafia, muombeni Mwenyezi Mungu afia. Ingekuwa peke yake ingekuwa salillaha, sawa eh? Lakini hapo imekuja salullah, kwamba nyinyi wengi, inaonyesha alikuwa na wenzake. Inawezekana hakuna wenzake, lakini anasema muombeni tu Mwenyezi Mungu afia. Kadha fil usuli biwawi jamaa, naona vile vile katika usuli imekuja kwa wao jamaa. Wa fi, na ndani ya maneno haya irshadun ila annaha, kwamba ni kuongoza kwamba hakika katika hiyo afia yambaghi, inatakikana likuli ahadin sualuha, kwa kila mmoja anatakiwa kuomba hiyo afia.
Watalabuha, na kuitaka. Wala yahtasu bidhalika al-Abbas, wala hausiki tu kwa hilo tu Sayyidina Abbas peke yake aombe al-afya, duna nasi, pasina watu wengine. Ndio maana ikatumika hivyo, sallallahu al-afya, muombeni Mwenyezi Mungu afia. Wa hiya ismu masdari min afahu Allah, inatokana ile min afahu Allah. Naam. Yani huwa ismu masdari man afahu Allah maha anhu dhunub, maana man afahu Allah, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwafu, ai maha anhu dhunub, Mwenyezi Mungu amemfuta madhambi, wala asqami, na magonjwa. Waqala fi al-misbahi wa hiya masdarun jaat ala fa'ilihi wa mithluhu nashi'atul layl bimaana nash'uhu wal khatima bimaana al khatm wal aqiba bimaana al aqib wa laysa liwaqa'atiha kadhiba. Haya, kamwambia ombe neno ile bwana afia, Mwenyezi Mungu neno ile limekusanya ile afia, au Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi, akutie, akuepushe na maafa duniani na akhera. Alafu sio kama pala maalum, duniani na akhera na kaburini. Sallallahu alafia. Anasema famakastu ayyama, nikakaa masiku, ay muktafian bisualihi alafia mulaziman alayhi, hala kutoshelezeka na kuomba kwake ile kutumia dua yake Hussein al-Abbas radhiallahu anhu kwa kuiomba hii alafia, mulaziman alayhi, hala mwenye kulazimiana nayo. Thumma jaat, anasema thumma jitu mustazidan ala dhalika, anasema kisha nikaja tena baada ya kukaa muda kama nikaja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mustazidan ala dhalika, hala kutaka ziada juu hilo. Fakultu, nikasema ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, allimni shay'an, nifundishe mimi kitu, as'aluhu Allah ta'ala, takuwa namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu. Faqala li, akasema Mtume kunambia mimi sallam, ya Abbasu, e Abbas we, ya amma Rasulillahi, e ammi wa Mtume Mwenyezi Mungu we. Hii tashrifu kwake, e ammi wa Mtume Mwenyezi Mungu. Naam, manake taraka, tumia upole wa finidai bihi imaun, kuashiria ila istihqaqi lidhalika, kuhakikisha jambo hilo kwa hilo kwake, tarjihi linayati ilayhi, kumtarajisha au kupatikana matarajio ya kupata msaada wa Mwenyezi Mungu kwake. Ambia salu khitab lahu wa li ahlihi au lahu wa aidan, hii kitabu ni yake na watu wake, au na wa aidan, labda na watu waliokuwa wengi. Kama yuqalu lirais qultum au aidan, yani kwa kumtukuza vile, kama kumtukuza litaadhimi, kama yuqalu lirais, kama anavyoambiwa rais, qultum wa fa'altum, rais anaambiwa mmesema bwana nyinyi mtafanya kitu kadha kadha, anaambiwa rais, au nyinyi mmefanya mambo kadha kadha. Yote akiambiwa hivi inakuwa kitu gani? Kumtukuza yule rais kwa lugha hii kitu mfahamu kiongozi yote ile. Fa yukhatabu ma yukhatabu bihi aljam, anahutubiwa kwa kile ambacho anachohutubiwa walio wengi. Akama basi sallallahu alafia, muombeni Mwenyezi Mungu afia fi dunia, Yani bisalamati min alasqami walmihani walalami, kusalimika na magonjwa na mitihani na machungu mbalimbali, sawa eh? Wal akhirah, duniani, fi dunya, duniani, na akhira, na akhira. Akhira kwa kitu gani? Bil afwi, kwa kusamehewa, naam, adhunubi, madhambi, wa inalati almatlub, na kupatwa mtu matlaba yake, haja zake anayotaka, na ni pepo, hakuna zaidi tena akhira isipokuwa ni pepo. Rawahu Tirmidhi qala hadithun hasan, hadithun sahihun. Hadithi hii kapokea Imam Tirmidhi akasema hadithi hii ni sahihi. Naam. Fawaidu alhadith, faida hadithi hii, hadithi kaitia ndani na kitabu kingine hichi. Anasema riwaya hii inasema hivi, hadithi inatokana na Anas radhiallahu anhu, anna rajulan jaa ila nabii sallam, kuna mtu kaja kwa Mtume sallam, faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ayu du'a afdalu, dua ipi iliyo bora zaidi? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema sal rabbaka alafiyata wal muafata fi dunya al akhirah, muombe Mola wako afia na muafat. Afia inakuja msamaha pia, muafat na kuafiwa lisikupate jambo lolote na madhara, fi dunya al akhirah, dunia na akhirah. Thumma atau fi yawmi thani, yule mtu akaja tena kumjia Mtume sana siku ya pili. Waqala ya Rasulullah, akasema yeye Mtume Mungu, ayu duai afdalu, dua ipi ndio bora zaidi? Waqala lahu mithla dhalika, Mtume sana akamwambia mfano kama ile, sali rabbaka al-afiyata wal muafata fi dunya wal akhirah. Thumma atahu yawma thalitha, kisha akamjia katika siku ya tatu. Faqala lahu mithla dhalika, Mtume sana akamwambia hivyo hivyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, fa idha utita al-afiyata fi dunya, ukipewa afia wewe katika dunia, wa utitaha fi al-akhirah, na ukapewa katika akhira, faqad aflahta, hakika umeokoka wewe, yani umefaulu. Sawa? Naam. Fawaidu alhadithi, faida hadithi hii, fihi istihbabu suali llahi ta'ala alafia fi dunya al-akhirah. Na hadithi inapendezesha mtu amuombe Mwenyezi Mungu al-afia katika dunia na akhera. Fa inna ahadan, hakika mmoja, lam yu'ta baada al-yaqini khairan, hakupewa baada ya yaqini, hakupewa jambo la khairi min al-afia, kuliko ya afia. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib, wa an Shahri ni Haushabi, hadithi inatokana na Shahri bifati moja wa sukuni al-hai, Shahri ni Haushabi, wa huwa al-Ash'ari, huyu ni huyu Ash'ari Ash-Shami, mtu wa Sham, maula Asma binti Yazida, mwachwa huru wa Asma binti Yazida ibn Sakan. Qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh bi taqrib, saduqun, alikuwa mkweli mno, kathiru al-irsali wal awham min at-tabiina, kathiru al-irsal wal awham min at-tabiina. Sijui kwa kusudia nini katika mfano maneno hadithi kama mursal wal awham, sijafahamu maneno yake. Min at-tabiina, katika tabiina rahmatullah alayhim. Mata sanata 112, amekufa mwaka 112. Kharaja lahu al-Bukhari fi tarikh, al-Imam Bukhari katoa hadithi huyu katika hii kitabu chake cha tarikh, wa Muslim na Imam Muslim pia, wa ashabu sunan al-arba'a, na wale ashabu sunan wanne wale. Qala, amesema bwana, Rahimahullah. Qultu li Ummi Salama radhiyallahu anha, nimesema mimi kumwambia Ummu Salama radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi mwanamke huyu, ya umma almu'minin, mama wa waumini, kwa sababu alikuwa mke wa Mtume sallam huyo Ummu Salama. Akamwambia ma aktharu du'ai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha kana indaki, akamwambia ni dua ipi iliyokuwa akiomba sana Mtume Mwenyezi Mungu sallam wakati uko kwako katika zamu yako. Qala, akasema mwanamke huyu radhiallahu anha, kana aktharu duaihi, ilikuwa wingi wa dua yake kuomba kwake Mtume sallam, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Anasema dua hii sana akimsikia akisoma Mtume sallam, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, mwenye kuzungua nyoyo wewe, mwenye kuzigeuza nyoyo zile, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Ya muqallibal qulubi, mwenye kuzungua nyoyo, mwenye kuzigeuza nyoyo. Mara leo mtu kamka kama Muislamu, mara kageuka kawa kafiri, naudhu billahi min dhalik, mara kawa mwema, mara kawa mwovu, nasallallahu alafia. Basi ya muqallibal qulub, mwenye kuzizungua nyoyo, mwenye kuzigeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Rawahu Tirmidhi, hadithi amepokea al-Imam Tirmidhi rahimahullah, wa qala hadithun hasan, akasema hadithi ipo katika daraja ya hasan. Anasema huyu bwana adala ilayhi an kunyatiha, ameelekea kupondokea kulitaja hii kusema ya umma almu'minin na kuacha kumwita kunya yake kumwita Ummu Salama. Ummu Salama ni kunya, unafahamu eh? Akaacha kumwita kwa sababu gani? Kwa sababu ya taadhiman, hali ya kuadhimisha, wa amalan bil adabi, na kufanyia kazi adabu, fi taadhim ulamai, katika kuadhimisha wanazuoni. Huyu mwanamke pia alikuwa ana elimu kapokea kutoka kwa Mtume sallam, huyu Ummu Salama, unafahamu eh? Ziko hadithi kazipokea naye. Wa khitabihim bi ashrafi alqabi, na kuwahutubia maulama kwa lakabu zilizokuwa tukufu mno, lakabu zao zile. Akamwambia ma aktharu duai Rasulillahi sallama, ni dua ipi iliyokuwa ndio wingi zaidi akiomba Mtume Mwenyezi Mungu sallam, idha kana indaki, akiwa kwako. Qala, akasema mwanamke huyu radhiallahu anha, kana akthara duaihi, ilikuwa wingi wa dua yake, ay wakta kainunatihi indi, kuwa kwake kwangu, wa tarki iktifai bidhikri fi suali qabl kana qula. Ambia ya muqallibal, kiomba dua, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, huwa bimaana ya musarrif alqulub, ndio maana yake, ewe mwenye kuzisarifu nyoyo, sarifu namna atakavyo, muhawiluha, maana yake mwenye kuzigeuza, min dhalali ila huda wa bilaks, kutoka kwenye upotofu kwenda kwenye uongofu, na kutoka kwenye uongofu kwenda kwenye upotofu. Sawa eh? Anazigeuza nyoyo kutoka kwenye upotofu kuelekea kwenye uongofu, na anazigeuza nyoyo kutoka kwenye uongofu kwenda kwenye upotofu. Taib. Thabit qalbi, thibitisha moyo wangu, ala dinika, katika dini yako. Wafihi minhu sallam, na katika maneno kama haya kutoka kwa Mtume sallam ni khudhuu li rabbi, kujivunja vunja kwake kwa Mola wake, kunyenyekea, watadharru ilayhi, kunyenyekea. Wa illa, ikitoka hivyo basi fa huwa masumun min khilafi, Mtume amehifadhiwa na kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qatum bi, yamekatikiwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa irshadi ummati, na kwa sababu kuongoza umma, wa irshadi ummati, kuongoza umma ila suali dhalika, kwamba umma nao waitumie dua kama hii.
Wa imau, na kuashiria ila anna al-ibrata bil khatima, kwamba mazingatio yako mwisho. Innamal a'malu bil khatima, amali inazingatiwa mwisho wa umri wake mtu. Ndio ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima, kwamba mtu tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Na mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema, Ibilisi anasema qasama dhahri, amenivunja uti wangu mgongo. Huyu mtu anamwomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Kwa hivyo tumvunje uti wake mgongo. Kishasema mwenyewe kumbe ikisomwa hii kumbe anavunjika uti wake mgongo, basi tumvunje tu asisimame sawa sawa. Hey. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusni khatima. Mtu amwomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Rawahu Tirmidhi, hadithi kapokea Imam Tirmidhi. Wazada fi akhirihi anha, amezidisha mwishoni mwa riwaya hiyo, inatokana huyo Ummu Salama Ummul Mu'minin radhiallahu anha. Qala, nikasema huyu mwanamke, faqultu ya Rasulullah, nikasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma athara duaika, nini wingi wa dua yako, ya muqallibal qulub, maana ni vipi, mbona imekuwa nyingi dua yako unasoma ya muqallibal qulub, thabit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Qala, akasema Mtume kumwambia, ya Umma Salama, Ummu Salama, innahu laysa adamiyu illa wa qalbuhu baina asbi'aini min aswabi llahi, anasema hakuna mwanadamu yote, hapakuwa na mwanadamu yote illa wa qalbuhu, ila moyo wake mwanadamu kama huyo, baina asbi'aini, baina vidole viwili, min aswabi llahi, katika vidole vyake Mwenyezi Mungu. Faman shaa, atakaye amtakaye, aqama, Mwenyezi Mungu anamsimamisha baki katika Uislamu na imani. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Waman shaa zagha, na mtakaye Mwenyezi Mungu anampoteza. Fatala, kisha akasoma aya hii Mtume sallallahu, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. E Bwana wetu, usipondoe nyoyo zetu ukazipoteza, baada idh hadaytana, baada kuwa umeshaziongoza nyoyo zimeelekea na uongofu. Rabbana hab lana, rabbana la tuzigh qulubana, usizipondoe ukazipoteza nyoyo zetu, baada idh hadaytana, baada kuwa ushaziongoa, baada idh hadaytana, baada kuwa ushatuongoza. Wa hab lana min ladunka rahmatan, tupe sisi kutoka kwako rehma, innaka antal wahhab, hakika yako wewe, anta wewe, alwahhab, ni mwenye kutoa, mtoaji mno. Kwa hivyo hii dua humu msikitini humu ilikuwa inatumiwa sana kuomba katika baada ya swala alfajiri, dua hii pamoja na baada ya magharibi. Na mmeona pana katika kitabu, sijui katika vitabu vya Al-Habib Ahmad bin Hassan Atas au sijui nani, na mambo kusawa sawa, kwamba hii dua inatakiwa iombwe baada ya alfajiri na katika baada ya magharibi. Na humu ilikuwa ikisoma baada zile dua baada ya alfajiri, zile za mwisho soma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kisha nasoma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kisha nasoma ila Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka minhu abduka nabiyuka Muhammad sallam wa nasta'idhuka bima sta'adaka minhu abduka nabiyuka Muhammad sallam. Mpaka mwisho. Dua zote hizi ni muhimu, hakuna dua hata moja iliyokuwa ina cheo kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Maadamu dua inatoka kwenye Qur'ani au dua kaileta Mtume sallam, ni dua kubwa. Kwa hivyo Muislamu akisikia vitu kama hivi anatakiwa awe na pupa kuvikumbatia vitu kama hivyo vitumia. Hadithi hii kapokea Imam Tirmidhi na kusema kwamba hadithi hii iko katika daraja ya Hasan. Pia warawahu Ibn Majah min hadith Anas, warawahu al-Hakim fi al-Mustadraki min hadith Jabir, qala sahihu ala sharti Muslim, kadha fi silahi zada fi al-Hisni, warawahu Ahmad min hadith Umm Salama, min hadith Umm Salama aidan, wa Abu Ya'la min hadith Jabir, min hadith Jabir aidan, rahmatullah alayhim. Hadithi imekwisha hapo. Naam. Hadithi hii Ya Sayyidina al-Abbasi, sio ya Shahr ibn Hawshab. Anasema fawaidul hadith, faida ya hadithi hii, fihi alhathu, ndani hadithi hii kuna kuhimiza ala al-iksari, kufanya wingi, min ad-du'a, katika kuomba dua, almadhkuru, iliyotajwa, wa annahu, na hakika na shani, hakika dua hiyo, kana min akthari ma hakika wa annahu, na hakika dua hiyo, kana min akthari ma yad'u bihi nabii sallam, ilikuwa ndio mara nyingi akiomba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam dua kama hiyo. Sababu lima fihi, sababu yaliyomo ndani yake, min fawaida, kutokana na faida, yatawaqafu alaiha falahu almar'i fi dunya wal akhirah. Kuna kushangalia, kusita, kusimamia katika dua kama hiyo, kuokoka kwa mtu, kufaulu kwa mtu katika dunia na akhera. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi mtukufu ndiye ajuaye. Tunasoma hadithi ngapi? Tatu sio au nne? Natosha hizo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.